Jinsi ya kuuza bidhaa mtandaoni, okay? Najua kuna watu wanatamani kuanza biashara, wanatamani nao kuuza bidhaa zao mitandaoni, na wengine tayari wanaposti mitandaoni na wapate wateja. So nimeona niongelee hili swala kutokana na comment ambazo nimezipata. Unakuta umeposti bidhaa yako afu mtu anakuambia bei yako kubwa kukompea na wengine. Ina maana huyu mtu ameshaenda kukompea bei za watu wengine, akaja akaangalia na bei yako, akakuta bei yako ni kubwa zaidi. So kwanza mtu ambaye ana comment bei yako ni kubwa, sijui ana compare na mtu mwingine, huyo sio mteja, cha kwanza. And yes, to be honest, sio mteja. Mimi sijaona mteja ambaye anakuja kucomment chini afu anakuja kukuuliza, yani afu akanunua. Ni uongo, wengi wao hawanunui kwa sababu yeye kwamba kwanza ameshaanza kuhangaika kutafuta bei sahihi. Mtu yeyote anayenunua bidhaa, yani mteja kwenye mtandao, lazima anunue kwa bidhaa kwa mtu ambaye anamfahamu, yani ameshakuzoea, anakujua, anakuona kila siku, you are posting every day. Kwa hiyo bei yako haimati, kinachomata ni wewe kuwa consistency na kile unachokifanya, watu wakuamini, watu wakujue, huduma yako, customer care. Jamani, watu hawajali bei, wanajali huduma. Yani mtu aridhike kwenye kile ambacho huduma yako, yani huduma ndo kila kitu. Take care of your customer, yani mjali mteja kwa kila kitu, kwa chochote kile. Mteja ni mfalme kwenye biashara yako. Jambo lingine ambalo linaweza kumkeep mteja wako ni quality. Jamani, quality is everything. Ukiwa na bidhaa ambazo ni quality, bei haimati kwa mteja as long ameridhika na hicho kitu. Kwa hiyo usijibabaishe kwamba ukajitahidi ukauza vitu bei ya chini ili kumridhisha watu wanunue kwa wingi wakati hupati kitu. Utafanya kazi kubwa, bando ni ghali, yani cost za kuendesha biashara mtandaoni ni nyingi sana, ni kubwa. You need to make sure uko hapa kwenye kamera kama mimi hapa, yani hii ni kazi yangu kuja hapa kuongea. Kwa hiyo and kama nitachaji pesa ndogo ndogo nitakosa hata hela kujinunulia saa kama hii. Kwa hiyo yani you need to make sure price yako inaendana na cost ambazo unagharamika wewe kuja hapa kudeliver, kama mimi ninavyodeliver hii message hapa, au kama mimi nahitaji labda kurekodi sijui kitu gani, zulia au chochote kile ninachokiuza. Kwa hiyo ni lazima ujali bei. Bei ni muhimu sana. I don't know, najua kuna watu hawatakuwa opposite na hili, lakini this is what I see kwenye mitandao ya kijamii. Watu watakukomentia vibaya, but hakuna jambo la msingi kama kuzingatia bei yako na kosti ambazo unazitumia kwenye kuendesha biashara yako. Usijali, hakikisha una quality ya bidhaa nzuri, una delivery service nzuri, na pia una customer care nzuri. Shughulikia matatizo ya wateja yako. So kama unahitaji kuanzisha biashara, karibu kwenye programu yangu, and ninasimamia watu kuanza biashara zao za mitandaoni au kuorder stuff from Alibaba. Kwa hiyo ninakaribisha sana and follow me for more tips za kufanya biashara mtandaoni. Bye bye for now.